Kama ambavyo tulikwambia kwamba leo kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha yuko katika shule ya msingi Toangoma. Moja kwa moja tumeweza kuzungumza na mwenyekiti wa kamati ya shule, lakini hapa tunaingia kwenye darasa ambalo wameandaliwa watoto yatima ambao wanakuja kupokea msaada siku hii ya leo. Karibu sana, moja kwa moja, mengi tutayajua na tutakwenda kuzungumza nao moja kwa moja. Karibu sana. Hodi mwalimu.
Karibu. Karibu sana.
Asante sana. Na mtazamaji, hapa tuko sasa na mwalimu mkuu wa shule hii moja kwa moja sambamba kabisa na watoto. Hamjambo watoto? Marahaba, nimefurahi kuwaona. Mbona wengine wamenuna, wengine wametabasamu?
Wangapi wana furaha? Wote? Mbona hujacheka kidogo nikuone kama una furaha? Aya, asante sana.
Na mtazamaji, hili ni darasa kama ambavyo unaona watoto wameandaliwa hapa moja kwa moja wakimsubiri kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Hapa niko na mwalimu mkuu, atajitambulisha moja kwa moja na atakwenda kuzungumza mawili matatu juu ya kile ambacho kimeandaliwa hapa. Karibu sana mwalimu.
Asante. Kwa majina naitwa Wande Solomon Mkonyi, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Toangoma. Shule hii ambayo iko katika kata ya Toangoma katika wilaya ya Temeke. Shule hii ina watoto 3703. Lakini ndani yake hawa kuna watoto ambao ni yatima na kuna watoto ambao ni wasioona kabisa.
Okay.
Watoto wasioona wako 37, yatima wako 200 na kitu, lakini kwa leo tumechukua yatima 137 tu.
Okay.
Yaani tumechanganya wale watoto 37 wasioona na wale watoto 100 yatima. Kwa hiyo humu leo tuna watoto 100. Wale wengine waliobaki tutawachukua tena kwa awamu ya pili.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Una nini cha kuzungumza juu ya hiki ambacho Kuhani Musa ameamua kuichagua shule hii kuweza kufika hapa, na si mara ya kwanza Kuhani Musa kuweza kufika hapa kuwatembelea watoto hawa yatima na wale wasioona?
Kwa kweli mimi niseme hii ni baraka, ni neema, ni upendeleo. Lakini mimi niseme kwamba Kuhani Musa si mara ya kwanza kufika mahali hapa. Mara ya kwanza kabisa alituma ujumbe wake.
Ndio.
Walifika hapa wakaleta vyakula, wakaleta gesi, wakaleta mkaa, wakaleta nguo nyingi sana na wakagawa kwa wajane na yatima. Kwa hiyo ni mara ya pili.
Okay.
Na sisi tunamshukuru kwamba kwa mara hii ya pili sasa amekuja kama charity tour, kitu kizuri sana, na amechagua Toangoma kuwa sehemu ya kwanza kutembelea. Tunamkaribisha sana na Mwenyezi Mungu ambariki sana, na hata hawa watoto wana shauku kubwa sana ya kumuona na kupokea hizo zawadi kutoka kwa Kuhani Musa.
Okay, umesema hapa kuna watoto zaidi ya 100. Ni watoto wa darasa la ngapi mpaka la ngapi?
Ni darasa la awali mpaka darasa la 7 ambao wako hapa.
Okay, ambao wako hapa. Okay, na wote wameanza shule hapa na mko nao hapa siku zote.
Wote wameanza shule hapa na wako hapa hapa.
Okay.
Ambao wengine wamefiwa na wazazi wawili, wengine wamefiwa na mzazi baba. Tumesema tuchukue wale waliofiwa na baba peke yake au wamefiwa na baba na mama, ndio ambao wako mahali hapa.
Okay.
Ndio.
Mara nyingi pia ninyi mmekuwa nao karibu kama walimu, ni vitu gani vya msingi haswa ambavyo wamekuwa wakivihitaji na ambavyo mnaona kabisa hivi ni vitu ambavyo wanahitaji msaada huu mara kwa mara?
Hawa watoto wamekuwa na mahitaji ya kwanza ni chakula. Sababu unajua mtu akishafiwa na baba yake au akafiwa na wazazi wake wote wawili, chakula inakuwa ni tatizo. Lakini la pili ni uniform, kwa sababu hao watoto wanasoma mahali hapa huwa tunapata matatizo. Mimi mwenyewe nimechukua watoto 10 huwa nawapa msaada wa madaftari, peni, saa nyingine chakula, nauli, tuition fee wakati mwingine wakihitaji.
Wow.
Kwa hiyo huwa wanakuja ofisini kwangu watoto 10 tu ndio nimeweza kuwamudu kuweza kuwahudumia. Lakini kwa ile ambalo anakuja Kuhani Musa, kama atagusa katika nyanja hizo, na nimesikia atagusa kwa sababu tayari kuna walioshapimwa nguo. Watoto hawa hapa mmepimwa. Wangapi mmepimwa nguo tayari? Sawa kabisa. Kwa hiyo mshapimwa nguo tayari.
Karibia wote wote.
Kwa hiyo hawa watapatiwa huduma ya nguo, watapatiwa huduma ya madaftari, peni, na baadhi yao watapewa chakula. Kwa hiyo ni kitu chema sana na ni jambo la kuigwa na hata watu wengine wachukue mfano kwa Kuhani Musa.
Shukrani sana. Unatoa wito gani kwa jamii juu ya kuweza kuwahudumia na kuwasimamia hawa watoto?
Niseme kwamba Kuhani Musa ameonyesha njia. Sasa wengine Mungu awaguse pale walipo waweze kufuata hichi alichokifanya Kuhani Musa. Ni jambo jema sana, ikiwemo watumishi, NGO na watu wengine mbalimbali wajue kwamba katika jamii tunaoishi kuna mayatima, kuna wajane, kuna watu ambao wana uhitaji wa vitu mbalimbali. Hiki alichokionyesha Kuhani Musa ni baraka kwa Mwenyezi Mungu na hata kwa jamii anayoishi. Lakini hata wengine wanaweza wakawa na uwezo lakini hawajui kama kitu kama ikipo. Kwa hiyo Kuhani Musa Charity kuwa imekuwa ni kama sasa kuonesha njia kwamba wengine jamani, kuna watu wa namna hii ambao wanahitaji huduma, watoto kama hawa ambao wengine hawana baba zao, wengine hawana baba na mama, wanakaa na shangazi, wanakaa na bibi, wanapata shida, wanahitaji huduma ya nguo, madaftari, peni, na wakati mwingine wanaishiwa hata chakula.
Okay.
Kwa hiyo waige mfano wa Kuhani Musa Richard Mwacha.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Huyu ni mkuu wa shule ya msingi Twangoma kama ambavyo ameweza kujitambulisha na ameweza kuzungumza na sisi moja kwa moja. Hapa kuna watoto kama ambavyo unawaona wamechangamka, nyuso zao zina furaha, wana shauku kubwa sana ya kumwona mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Wangapi wanatamani kumwona kuhani Musa? Ah, wow, wote. Wangapi wamewahi kumwona kuhani Musa? Hakuna. Wangapi wamewahi kumwona kwenye TV? Wow. Haya, kuna watoto wenye vipaji pia humu mpo eh? Eh? Kweli? Kweli? Kabisa? Mbona nasikia ndio za upande huu, upande huu huku vipaji hamna huku. Eh? Vipaji gani? Kucheza mpira, kingine? Kuimba. Riadha, kukimbia. Kingine? Kuchora. Ah, nana, wewe unaweza kuchora? Kweli? Kabisa? Unaweza ukanichora kama nilivyo? Ah, uwezi. Asante sana. Asanteni na washukuru. Bye bye. Tutaonana baadaye. Sawa?
Haya, makofi kwao.
Jehovah Jireh TV, we shine together.